Okay. Sasa tunataka kuanza hii mkutano. Naona umeleta mavijana hapa wenye wanasumbua kijiji hiki.
Yes.
Mjinga sana.
Nyama, hebu tulie.
Nyamazeni kijana. Sasa before tuanze, tutaomba mayouth yangu moja atulinde kuomba kwanza ndio tuanze hii. Sasa kurutu wewe ndio utatulinda. Ndio tuanze.
Haya, mimi nitaomba na before tuombe tutoe makofia na tufunge macho tukiamini.
Tumefunga.
Tunaomba. Haya. Mungu Baba, katika jina la Yesu. Umeona kama hawa walioiba kuku wameletwa mbele yetu Mungu.
Amen.
Omba katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Amen.
Okay, tumemaliza maombi. Tunataka sasa kuanza mkutano.
Hii si mkutano.
Nyamaza, kaa hapa. Kaa hivi.
Mwache.
Kaa hivi.
Kijana nyamaza.
Kijana ni kama umelewa wewe.
Wewe uko mbele yangu hapa na bado unaendelea kupiga piga mdomo hapa.
Sasa hapa tumekuja na makurutu. In fact they are very big thieves. Hawa watu wawili. Unaona? Sasa jana usiku tumesikia manduru. I hope ulisikia.
Hey,
Kuna manduru, kuna mayowe tulisikia. Na kufika pale tukapata kama hao wezi wawili. Sasa tulipopata hao wezi wawili tulipata wameshapigwa, walikuwa karibu hata kuuawa. Unaona? So tulipata watu hapo wakatuambia tatizo ilikuwa gani, walikuwa wameiba kuku ya yule mama unaona amekaa pale.
Walishikwa saa ngapi hivi?
Walishikwa saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Hao watu wawili na wanaiba saa zenye mvua inanyesha. Hivi ndio.
Wacha kuangaliana hivyo, hiyo macho ni ya ukora tupu. Bangi.
Sasa tulipata mmoja wenye alimuona.
Sasa unasema huyu shahidi wa kwanza ndo alimuona.
Hawa huyo aliwaona vizuri na yule ni mwenye kuku.
Okay. Sawa mama, wewe ndo kuku yako iliibiwa.
Ndio.
Oh, kwa boma yako.
Kwa boma yangu.
Sasa mama, ulisema kuku yenye iliibwa kwako ilikuwa ya kala gani?
Ilikuwa white.
Red.
Hapa.
Sasa Mwache.
Kaa hivi. Kaa hivi.
Mwache mpe mama nafasi.
Kaa hivi.
Mimi sikuiba na humu.
Tulia, tulia kijana.
Wache mama aongee.
Nyamaza.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Ilikuwa saa 9. Saa 9 usiku.
Na sasa hiyo we mama, hiyo saa 9 usiku ilipata kama we bado hujalala kabisa.
Nilipata kaa nishalala na niliamka nikienda kwa choo. Nikaona huyu mtu kinakaa kichaka. Huyu hapa na hii nguo yake. Nilimuona vizuri. Ni huyu.
Na sasa unasema hawa ndo walikuwa witness.
Hapana, ni huyu hapa.
Oh, sasa hukutembelea na huyu.
Mimi sijakuja nao jatelo.
Okay.
Mimi nimefuata bradhangu.
Brother yako ako hapa?
Eh, ameshikwa ni mwizi. Si mwizi.
Lazima nitamtetea juu ni bradhangu. Siwezi mwacha.
Chief anaongea.
Mwacheni mama malize.
Sikuwa na yeye.
Chief anaongea.
Sasa hata sijui.
Macho inakaa mwizi. Wewe unaona hata macho inakaa mwizi tu.
Okay, na we mbaba, wewe umekuja hapa kwa nini?
Okay, thank you so much, Mr. Chief. I'm here. I want to explain myself.
Just explain.
Before I explain myself, you know, I'm a asomist.
Please, kwa wind dog no.
Yeah. Okay.
You don't hear that.
That is your problem, Bwana. You're a thief. So, Mr.
Kijana.
Chief, I want to say this. This man is a very dangerous man. A very contrastic man.
And kijana, as I see you, you just look that like you are a learner. You are so, you are so like serious.
Yes, I have a lot of degrees. Yes,
You are
You are really keep quiet.
Chief.
Just go.
Shut up, young man. So, Mr.
Just give us
Chief, I'm sorry for disturbing. So, Mr. Chief, this person is a thief.
You are a dropout.
These two people are a very dangerous people. Last time, we have a case, Yao. They rape Punda.
Yeah.
Hao vijana.
These two young men.
Bangi mingi.
Okay, mama, sasa nafasi ni yako.
Asante. Kwanza hiyo saa 9 wanasema ti huyu alikuwa na huyu. Huyu anasema ti walikuwa na huyu temo walikuwa naiba.
Nilikuwa na yeye.
Hakuwa na yeye. Nyamaza, haukuwa na yeye. Haukuwa na yeye.
Hebu nyamaza. Nyamaza hapa kijana.
Sa, the reason I'm saying this ni unaona hiyo saa.
Mama, tulia, tulia.
Lazima nitamtetea juu ni bradhangu. Siwezi mwacha.
Chief anaongea.
Mwacheni mama malize.
Mimi sikuwa na
Nyamaze, nyamaze, nyamaze.
Ah ah. Tulikuwa na huyu hospitalini. Tulikuwa na yeye. Bibi yake alienda kuzaa.
Huyu brother.
Huyu brother yangu.
Unatetea mwizi.
Ah, si mwizi.
Unatetea mwizi.
Sasa nywele ni za mwizi.
Utakaa hapa. Unatetea mwizi. Nini?
Fanyeni hivi.
Sikuwa na yeye.
Tulieni, tulieni. Sasa okay. Venye nimeona hii kesi, nimeona kama vijana juu hatukuwa na enough evidence na nimesikiza.
Sasa venye mmenipiga bado naiguzaguza wewe.
Keep quiet. Chief anaongea.
Kwa sasa tutawafunga hawa mavijana.
Wakae cube.
Sasa unanifunga tena mimi niko na mtoto.
Nyamaza. Mtoto ni wewe. Ulienda kuiba na mtoto.
Ulienda kuiba, si uliacha bibi yako hospitali wakati ulikuwa unaenda kuiba. Tulia. Sasa tutawafunga until next week. So tutasikiza hiyo kesi tena.
Unajua chief umeongea mzuri bwana. Shukran chief, umejua wewe ni chief mwenye amesoma bwana.
Sawa.
You have a death certificate, chief.
Asante sana kijana.
I'm sorry. Yes.
Asante sana kijana.
Yes, chief.
And
I can tell my chief hivyo.
Tumemaliza.
Kijana limit your mouth.
Na sasa kijana wewe ndio tutapea nafasi tuombee.
Okay. Chief, asante sana chief. Duong' ni duong' malo duong' na. So let me pray. You know chief is my classmate. Hata alikuwa ananikopia.
During your times, can you pray?
Yeah, okay. So chief, thank you so much, chief. Okay, Mungu Baba tunasema asante sana Bwana. Mimi naomba hii kesi iende, vijana wafungwe kabisa. Sana sana huyu afungwe maisha. Kwa kuna bibi mrembo inaweza nibakia. Asante sana Mungu. Hadi hii kesi ifungwe.
Unaomba tu bibi yangu.
Katika jina la Yesu naomba na wafungwe. Amen.
Amen.
Sasa you, yes, ni wewe mavijana.
Simama.